Isingekuwa kuna kijana mmoja wa Kinyakyusa toka familia kina Mwakyembe asingeonesha nia, basi yawezekana leo hii tusingekuwepo hapa JC Hall. Ni wakati sahihi yule bwana harusi mtarajiwa, mume wake mtarajiwa Aneth. Jamani, mpo tayari kumtambua? Mpo tayari kumtambua? Sijasikia. Are you ready? Tushangilie basi kwa makofi na vigelegele. Angalizo ni kwamba Aneth alisema siku ya leo hatotamani kuzunguka humu ndani, lakini yule Prince Charming wake atafika hapa mbele mwenyewe aweze kumtambua rasmi. Tafadhali shemeji, kokote pale ulipo, karibu, karibu sana.
Penzi kwa mzani umenizidi mahbubu, shika vyema usukani, twende taratibu, baada ya tuta baby koleza gia, yani tamtam kama pipi nakuita switi arote rote, fundi kwenye kwichikwichi shepo vipi.
Mpoke baby. Aha. Aneth, ruksa kucheza naye kidogo namna hiyo. We. Aha. Jamani, naomba nisikie makofi na vigelegele. Eh bana, shemeji alikuwa anatutikisa, si ndio? Sema ni yeye. Ni yeye. Karibu tuweze kumtambua rasmi huyu kijana hapa kwa majina yake halisia. Karibu sana.
Asanteni. Mbele yenu is my friend, my partner, my advisor, the person who always has had my back for years. Ladies and gentlemen, George Harrison Mwakyembe. George, everybody.
Hold up. Speed ilikuwa kali kidogo. Alafu kuna watu wanatamani kuelewa kwa Kinyakyusa na Kichaga. Naomba tuanze upya. Taratibu. Ehe.
Mbele yenu, okay.
Nitakusaidia tu. Feel free. Karibu.
Mbele yenu ni rafiki yangu, my partner,
Ehe. Hold up. My partner manake ni mwenza wake. Ehe.
the person who has had my back for years,
Mtu ambaye amekuwa nyuma yake kwa miaka mingi. Shangilieni basi jamani, eh? Ehe.
my advisor.
Mshauri wake.
Ladies and gentlemen, George Harrison Mwakyembe.
Mabibi na mabwana, anaitwa George Harrison Mwakyembe. Pige makofi na vigelegele. Naomba kwa ruksa kabisa mkumbatie baby taratibu. Ehe, namna hiyo. Naomba sasa tumletee ile zawadi yake husika aliyomwandalia.